Hali gani mtazamaji wa NEC Online TV, na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakuangazia yale yaliyojiri katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2023. Naitwa Hussein Makame, karibu sana. Kama tukumbuka mtazamaji wa NEC Online TV, katika kipindi kilichopita tulieleza kuhusu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jukumu la mwisho la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kutekeleza majukumu mengine kwa mujibu wa sheria zilizotungwa na Bunge, na majukumu hayo yameelezwa katika Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 ambayo inazungumzia jukumu la kutoa ElimuyaMpigaKura na kusimamia na kuratibu asasi zinazotaka kutoa elimu hiyo, ambayo jukumu hili liko katika kifungu cha 4C ya sheria hiyo ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343. Kwa upande wa jukumu lingine ni kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura namba 292 na ile kifungu cha 86A kikizungumzia jukumu la kuteua wanawake madiwani wa viti maalum. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Naam, basi mtazamaji wa NEC Online TV, basi nianze kukupitisha katika yale ambayo yameandikwa katika kurasa za mbele za magazeti yaliyotufikia hapa NEC Online TV, tukiangalia magazeti ya siku hii ya leo, siku ya Alhamisi tarehe 27 mwaka huu wa 2023. Tuanze kulikamata gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari inayoongoza ikisema Samia amaliza changamoto 15 za Muungano, Majaliwa wapinzani wahimiza Watanzania wautunze, wafungwa 376 wasamehewa. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Habari Leo, habari za michezo, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kuna habari ikisema Dkt. Samia azitakia heri Simba Yanga. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa gazeti la Nipashe linaongozwa na habari ikisema akamatwe, waziri mkuu aagiza mwanajeshi aliyedhalilisha ashughulikiwe. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Katika upande wa habari za michezo gazeti hili la Nipashe kuna habari ikisema Rais Samia atamani kuiona Yanga versus Rivers United. Ni habari ikizungumzia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anatamani kuona mechi ya Yanga ambayo itacheza na Rivers United. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Kwa upande gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza kuna habari inaongoza ikisema kishindo cha Muungano. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Uhuru. Kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar linaongozwa na habari inayosema Mama Mariam aipongeza Aga Khan kuimarisha sekta ya afya. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza na ikipamba na habari picha inaonyesha tukio hilo la pongezi. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, Chadema kumaliza utata makao makuu, ni habari ikipamba ukurasa huu wa mbele. Vilivyo kuna habari nyingine ikisema Rais Kagame kutua nchini leo kwa ziara, ni habari ikipamba na habari picha ndogo hapa ikimuonyesha rais huyo wa Rwanda Paul Kagame ambaye anatarajiwa kutua nchini leo kwa ajili ya ziara ya kikazi. Kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti likiandika habari za michezo na burudani katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kuna habari ikisema tajiri aweka fungu mezani, apania rekodi, Nabi aja na mbinu mpya wapagawa. Ni habari ikizungumzia Yanga katika maandalizi ya kuikabili Rivers United hapo jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile katika ukurasa huu kuna habari nyingine ikisema kikosini kuna surprise pale nyuma. Ni habari ikihusiana na Simba nayo ikijiandaa kupambana na Wydad Casablanca kule nchini Morocco. Basi tuzitakia kila la heri timu zote mbili zikielekea katika kutekeleza majukumu ya kimataifa. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, basi kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo. Basi nikuage kutoka hapa studio, niseme kwa heri.